Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana mtazamaji wa Mbengo TV, bado tupo kwenye birthday party ya Official Lini. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu natumia K Mziwanda. Patrick, mambo mzee?
Mambo poa sana man.
Mbona kama kawaida?
Kama kawa.
Naona uko mzee, maisha yanaendelea.
Nashukuru Mungu man.
Madini kama mengi yani, madini kama yote. Madini kama yote kwenye mkono, kwenye shingo.
Hamna, hivi vitu vya kawaida.
Sawa Patrick bwana, tunakuona kwenye moja kati ya series kubwa sana. Na unaendelea kufanya vizuri. Kwanza mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye hii series ambayo unaifanya?
Well, hii series imekuja na baraka sana. Na ukiangalia nisijiongelee mimi tu, wengi ambao tupo kwenye series imetupeleka mbali sana. Platform kama DSTV kukuamini, kukupa kazi ni kitu kizuri. Na nishukuru producer Isike Aziz Mohamed, director Benny Selengo na wasanii wenzangu wote, kwani hii kazi imenifanya nipate kazi nyingine nyingi. Yeah, kwa hiyo hicho ni kikubwa sana, yeah.
Bwana Patrick, mimi nimeanza kukuona wakati nasoma sekondari, mnaachia Uncle JJ. Ndio sehemu ya kwanza mimi kukuona. Na ulikuwa ukifanya poa sana chini ya usimamizi wa marehemu Kanumba. Kitu gani unakimisi kwa marehemu na alikuwa na msaada gani kwako?
Well, mimi na miss uwepo wake kwenye kila kitu kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa yupo muda mwingi kwenye maisha yangu. Kwa hiyo na miss hivyo vitu, uwepo wake, kazi, yani uwepo wake kiujumla sana sana, yeah.
Ulionana vipi na Kanumba akakuchukua na akakuamini na ukafanya vizuri zaidi ya vile ambavyo Watanzania wengi walikuwa wakifikiri ukizingatia umri wako ni mdogo?
Well, hii fursa ilipitia kwa mama yangu. Kanumba alisema na mama yangu akamwambia, bwana, mimi nataka watoto nifanye nao kazi. Kama una watoto naomba unisaidie, nitawa train, watakaoweza nitafanya nao kazi. Kwa hiyo safari yangu ilianzia hapo. Yeah.
Fursa ilitoka kwa mama.
Yeah, Kanumba alimtafuta mama amsaidie kutafuta watu na mimi nikawa mmoja wao.
Hivi wakati unaletewa hiyo fursa sasa unafanya kazi na Kanumba ulijisikiaje wewe?
Mimi nilikuwa mdogo, Kanumba nilikuwa namuona tu. Kwa hiyo sikuchukulia kiukubwa kihivyo wakati ule.
Unaona kawaida.
Lakini kila ninapozidi kukua ndo naona yes, kitu kikubwa, yeah.
Sanaa imekupa changamoto gani?
Changamoto kiukweli si kubwa. Yeah, lakini nahisi tu fame kuna vitu inakuwa inakulimit usifanye. Yeah, hivyo.
Umewahi ushakumsikia Masharafu kauli zake? Masharafu, Mashadon.
Zipi hizo?
Masha amezungumza bwana, wewe ni mtu ambaye anavutiwa sana na wewe na anahitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano. Ashakukufuata akakwambia hilo swala?
Hapana, Masha watu kama wamfahamu ni mtu wa masiara sana. Yeah, ni sister yangu tunaheshimiana na hiyo aliongea kama kuchangamsha genge tu. Yeah.
Sawa, mlikuwa mkihusishwa sana kwenye mahusiano wewe na Jennifer. Hili lina ukweli?
Hiyo haina ukweli. Na kadri siku zinavyoendelea kuendelea watu wataelewa kwamba hakuna ukweli kwenye hilo. Yeah.
Kwa hiyo hamna mahusiano.
Hatuna.
Juzi kati bwana ilisambaa picha, ikawa inaonyesha unatengeneza nywele hivi.
Yeah.
Ile video ikaenda sana, watu wakazungumza mengi, Patrick sasa anaharibika. Wewe ulichukuliaje baada ya kuona imeenda viral sana kwenye mitandao?
Well, mimi nimechukulia positive sana, nimechukulia positive na kila mtu anaruhusiwa kuzungumza anachokiona. Mimi kuwa kwenye ule mtindo wa nywele watu wengi hawakuzoea kuniona vile. Kwa hiyo imekuwa pap, wanaona vipi. Kwa hiyo walikuwa na ruhusa ya kuongea chochote ambacho wao wanahisi kiko sawa. Na mimi binafsi nimependa kwa sababu wamekuwa wa kweli kwangu, hawakutaka kuacha afu asiongee. Kwa hiyo ni sawa, uwezo ukapatia kila kitu na uwezo ukamfurahisha kila mtu. Kwa hiyo we all good, yani it's all good. Na mimi nimefurahi wamezungumza, so fresh yani.
Ushawahi kuhusishwa kwenye mahusiano na msanii yoyote wa kike wa Bongo Flava ama Bongo Movie?
Mimi sijawahi kuhusishwa. Sio kuhusishwa, tutakuwa nao kwenye mahusiano.
Na wewe huwataki?
Sinaga bahati nao, eh?
Yaani huwataki ama huna bahati?
Siwataki.
Huwataki? Wewe bwana acha utani bwana. Sisi tunaamini Bongo Movie na Bongo Flava ndio kuna peace. Wewe unawakataje?
Well, hawa dada zetu ni wazuri na mimi nawaheshimu na respect sana. Na respect pia wanachokifanya ni kitu kizuri kuburudisha.
Kwa hiyo jicho langu tu alipo huko kwa hao. Yeah.
Upo karibu sana na Rayvanny na Amini Dulvani, na mara kadhaa amekuwa akihusishwa na mahusiano na Jennifer. Na ukweli
Wao wenyewe walisema kweli, Dula alisema kweli. Sasa sijui kama kweli.
mwingine akakataa.
Mwingine naye naonaga anasema kweli. Kwa hiyo yeah, yani kama wapo kwenye mahusiano ni kitu kizuri. Yeah. Kama wao wanahisi wako poa, but then it's so good yani. Fresh.
Patrick anataka mwanamke wa design gani?
Mwanamke kama mama yangu tu, mwenye heshima, mrembo, msikilizaji, mwenye akili ya kujiongeza, kujituma. Yeah, mwenye kufanya ibada. Yeah, hata kama sio sana lakini mtu fulani mwenye jicho na Mungu.
Akitokea jimama pale na mtonyo mrefu anakuambia Patrick, nataka nikuweke ndani wewe ule ulale fresh nikuhudumie kila kitu. Yaani kibenteni utakubali?
Well, mimi umri wangu ni mdogo sana. Namshukuru Mungu afya yangu iko sawa. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa sana kupambana kufikia hayo maisha ambayo hata kama yeye anayo. Kwa hiyo mimi kukaa ndani sio issue yani. Yaani mimi siwezi kukaa ndani, sijui yeye afanye provide kila kitu. Hamna. Mimi nina uwezo wa kupambana. Nitapambana mpaka pale. Yaani mpaka pale itakapokuwa basi.
Neno moja kwa Jennifer unamwambiaje?
Well, namtakia shule njema, kazi njema. Nampenda sana dada yangu.
Au sio?
Yeah.
Kaamua uweke na dada hapa.
Msisitizo ili mambo sio mengi.
Sawa bwana, huyu ni Patrick, moja kati ya msanii wa Bongo Movie na anaendelea kufanya vizuri. Series inaitwaje ile?
Sisi tunaitwa Pazia.
Series.
Pazia saa 1:30 usiku Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Maisha Magic Bongo channel 160. Kingamuzi ya DSTV. Alafu niwaambie tu.
Ndio.
Kingamuzi kile bei rahisi.
Ndio.
Kifurushi ndo rahisi kabisa 19,900 una enjoy.
Ndio.
Yeah.
Yeyote ambaye anatamani kumuona Patrick kwenye pazia, si ndio? Eh bwana, tununue kifurushi cha DSTV alafu mambo yaende sawa. Mimi jina langu ni K Mziwanda, Instagram page yangu K Mziwanda mwisho ina moja. Hii ni Mbengo TV, we are the best.